Ambao walifilisika watafute iumbike moyo. Mfano wa hao ni akina Kulola, wamekufa ana ukwasi, hana ukwasi Kulola. Kulola kama alikuwa na mapungufu, yalikuwa ni mapungufu ya kushindwa, ameshindwa tu wa kumwelekeza, lakini ni mtu ambaye hakuwa na hila, hakuwa na jambo analolitafuta kanisani. Kulola alikuwa anatafuta mioyo ya watu iwe na huruma kama alivyo yeye. Design za kina Nyerere wanakufa hana ukwasi, hana benki yake Kulola, hana benki yake, hana mahoteli yake Kulola, hana mahoteli, kahubiri ndani na nje ya nchi. Nyumba mimi nimeenda iko Mwanza pale, si panaitwa Nyegezi, si panaitwa wapi, iko kwenye jiwe. Nyumba iko kwenye jiwe, yaani sehemu ya ukuta wa nyumba ya Kulola aliyomwacha mle mke wake, sehemu ya nyumba ile ni jiwe. Ni jiwe tena, ni nyumba ambayo wamepandisha juu. Kwa hiyo ni jiwe tu, upande mmoja ni jiwe, upande mwingine ni tofali. Ndimo alimo mke wa Kulola mpaka leo, sidhani kama wamejenga nyingine. Hiyo hiyo gorofa ndio kuna jiwe ndani. Alikufa na 200,000 benki. Hiyo hiyo gorofa ndio kuna jiwe ndani, sehemu ya ile gorofa ni jiwe. Mpaka gorofa ya pili juu kule, jiwe lile liko mpaka gorofa ya pili, mpaka mwisho wa gorofa lipo jiwe, ndo limeezeka, ndo bati lenyewe. Bwana asifiwe. Ukiwasoma hao utawakuta kwenye Biblia, ndio akina Paulo hao. Ndio akina Paulo hawakupigania wamiliki nini, wapate nini. Walipigania mioyo ya watu igeuke, mwanadamu amtazame mwenzake. Raha yako si umekula chakula cha aina gani, unamiliki fedha za aina gani. Raha yako iwe mwingine haumii. Yesu asifiwe. Mfano mmoja hapo ni bwana mmoja kwa msukumo wa kwenu huko, alikuwa anaitwa Moses Kulola. Moses Kulola kusoma chuo cha Biblia kilishindikana. Alipokwenda kwenye chuo cha Biblia, wakitoa nafasi uimbwe wimbo tu, masomo yanaahirishwa, watu watashinda wanalia mle, anaimba wimbo. Si Moses Kulola aombe, ahubiri kidogo, anaanza tu kidogo, darasa zima na mwalimu analia. Nakwambia injili zamani ilipohubiriwa injili kabisa, ilipokelewa kwa kilio na majuto. Moses Kulola alishindwa kusoma chuo cha Biblia. Walimu Waitende Mbeya, walimu ndio walimu na wanafunzi walisema, wewe usisome, wewe nenda Mungu alikokuita, nenda, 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 nenda. Kilicho juu yako kinapita shahada na cheti chochote ambacho tutakupa hapa. Kwa hiyo siongelee stori za Mbarikiwa kwa sababu nina kiburi, kwa sababu ninachelewa mwenyewe. Hapana, hapana. Mimi nasemaga unapoenda kusoma kule kuna maarifa fulani unayatafuta kwa ajili ya kuendesha mambo vizuri kwenye jamii. Nenda shuleni, kasome miaka 3, uje urudi, utanikuta vyote ulivyoenda kusomea kule mimi ninavifanya, ninaviishi, viko vilio kama hiyo shule imenyoka. Ndio ibada. Ndio ibada za kujaribu kukomboa wakati. Ramsa alikuwa anahadisia sema Kulola kuna siku alisubiriwa kwa hamu uwanja wa Sokoine Mbeya pale. Moses Kulola anakuja kuhubiri. Watu wote wamejiandaa kuja kuhubiri. Kulola atakuja kuhubiri. Alifika mtu wa watu. Kakonda, kajaa maombi. Kafika na shuka tu. Uwanja mzima ulilia toka saa 10 ile mpaka kesho asubuhi. Karibia uwanja mzima. Kesho asubuhi. Yeye mwenyewe hajashindwa hata kuhubiri. Ndio maana wanasema Itende wakufunzi wa chuo walienda kumwomba pamoja na wanafunzi, wanasema baba, wewe huwezi ukasoma chuo baba, nenda kwenye shughuli uliyoitiwa na Mungu. Wakishubutu tu Kulola aombe kabla hatujaanza, Mungu We baba, we mu. Umomo kuna injili, watu wanaanza wakuzuia, hamna masomo yameahirishwa. Kulola asemepo neno dakika 10 hazifiki, kanisa zima linalia. Wakufunzi na wanafunzi sasa, tumekuja kusoma baba, wewe tunakuomba nenda kafanye kazi aliyokuitia Mungu, haina mapungufu. Nakumbusha mapito ya zamani. Nikisha kuambia hivi simaanishi nitaishia kuhadisia story. Ni mambo ambayo tutakuwa tukiingia hata kwa kunusa na kwa kugusagusa.